Assalamu alaikum guys, leo nataka video ya leo tuongelee kuhusu black seed. Sawa, leo nataka tuongelee kuhusu black seed na namna inaweza ikakufanyia muujiza ama ikakufanyia vitu kwa maisha yako na kubadilisha maisha yako, afya yako na kila kitu biidhnillah. Guys, leo tunaongelea kuhusu mafuta ya black seed na faida zake na vile inaweza ikafanya kazi nzuri ikifika ni upande wa kimatibabu ya kimashetani, kijini, hizo vitu spirituals, hizo vitu za spirituals. Guys, before niwaambie, before tuende kwa faida za black seed, ndio hizi. Hata hii chai yenye ninakunywa nimepika na hizi black seed, unaona hizi. Kuna video yangu jana nilitoa ama nilitoa leo, nimeposti leo kwa sababu pia hii video nitaiposti leo, na niliwaambia venye nimekuwa nikisoma Suratu Fatiha na nikakuwa nikiona vitu zikibadilika kwa life yangu, na nimekuwa nikiona vitu ambao nilikuwa nikiona ni ngumu sasa naziona nyepesi. Alafu kuna uoga fulani ya life guys, kuna kaka uoga wanga kanashika mtu, una feel like yani una feel like unakuwa na wasiwasi, unaona ni kama uko peke yako, unaona sasa nikipata shida naweza fanya nini, sina pesa, sina hii, hakuna mtu wa kunisaidia, sasa nitoke kazi hapa naweza anzia wapi? Si nani ananiget ako kashida sahii, nikaenda home saa hizi nitaanzia wapi? Unaona, unaanza yani hiyo uoga inatushikanga sana sisi. Mimi sijui kama inashikanga watu wengine, but mimi kitambo ilikuwa inanishika na feel like guy, sahi nimezeeka, sina bwana, unaona vitu kama hizo, sina hii, sina hii, hiyo ka kitu unapata uko na wasiwasi, na ni ile kitu unajua vizuri sana kuna venye unaweza ukajisaidia mpaka maombi tu. So nilikuwa na wasiwasi kama hiyo. Sometimes unaona vitu haziendi poa, unaona kazini vitu haziingiani, unajua hapa kuna shida. Unajua kama unajua hizi stories za ma spirits, unajuanga wakati umeatakiwa na spirits, unajuanga kikazi, kinini, yani vitu kama hizo. So kuna shida, sitaki kuishia hapa, kuna kitu iliingia na nikaona hapa kuna kitu. So guys, mimi nikapatana na hii hadithi kwa hii mawaidha ya kuwa kuna watu wengi unaweza ukapata wewe kuna mahali unafanya kazi bosi wako anakuchukia. Ingawa sisi kuchukiwa huku inakuanga ni kawaida juu ya rangi zetu. Wakati unafanya kazi na mtu mwenye mko rangi tofauti, utaona utofauti. Ama wakati kama ulikuwa unafanya kazi vizuri alafu ukanotice mtu anakutumia na umeamua hautaki kutumika, utaona vitu zikidrop na vitu zikibadilika sana. Juu sometimes unapatanga tunaweza kuwa tunafanya kazi lakini unatumika kuliko mwenye, unapata mtu amekupata na yeye hafanyi chochote, so unakaa ni kama pia wewe ndio unamfanyia hiyo kazi. So ukienda ku complain ama kuuliza mbona mimi ndio nafanya hii, mbona hivi, so unapata ile kitu wanga ina happen ni chuki, unachukiwa. Sasa pale ndio utajua, oh, kumbe nilikuwa natumika. Vitu kama hizo zo happened pale kazini kwenyu unapata wewe ndio umebeba kila kitu pale, lakini wewe ndio utambuliki. So once umejua unadhulumiwa ama unanyanyaswa kikazi pale, lazima sasa una take action za kuomba. So kuna watu unapata bosi wako anakuchukia bila sababu, unamfanyia kazi vizuri pale, uko vizuri, lakini unapata mtu ile anakuchukia hata kukuongelesha, anakuongelesha na hasira. Unaona, mtu anakuongelesha na hasira.
Unaona guys? So nikapatana na hii story ama hii hadithi. Kama uko na shida kama hizi zinakusumbua, shida ya kipato, wewe ukienda kazini, mmeenda mahali kupanga laini, mumeenda kupanga laini mahali unatafuta kazi, unaona mnakuja mnachuziwa 1 2 3, wewe unaachwa. Unaenda mahali pengine mtu anakuangalia hivi sura na kuchukia tu, unaachwa. Kila kitu yenu unaonanga wewe ndio unaachwa. Sawa? Kuna hii kitu wanga mtu unavalishwa kivuli ya mtu. Unasikianga mtu anachukulia kwa kivuli na unavalishwa kivuli ingine. So ukienda mahali ile kivuli ndio inakutangulia. Maybe umechenjiwa uso wako inakaa kitu ingine, umepakwa hizo momai ama chira. Unaona hizi vitu zina happen. Kama hazijai kuhapenia, endelea na kuomba hivi, lakini ujue pia majaribio yanakuanga. Kama kuna hizi vitu kama hizi unaziona kazini kwenyu, unaona ni kama kuna kitu, yani wewe unaona hey, hapa kuna kitu, juanga hiyo kitu iko. Once you may notice, jua iko hapo. Na si ati unadhania mtu, usidhanie mtu, usianze kudhania mawakibiti wako, usianze kudhania bosi wako, usimdhanie. Lakini wakati hiyo kitu una feel, yani una feel like, yani kuna venye utajua kama unajua kujua. So kuna hii dawa ama kitu nimepatana nayo na nikasema mimi, na hapo ndio nikaanza kutumia venye nimewaambia, nikaanza kutumia hiyo method. Unaona guys, ukichukua maji every asubuhi, chukua maji uweke kwa hii maji yako iko kama hapa, soma Suratu Fatiha mara 7 tu. Mi nimewaambia usiku nasomanga 40, Suratu Fatiha 40, but saa hii unaomba tu 7. Kwa nini guys? Wacha niwaambie venye hii kitu ni powerful, eh? Wacha niwaambie venye hii kitu ni powerful. Hizi sura ni powerful kwa sababu kama wewe ni Muislamu, before uanze kuomba sura yoyote lazima upitie kwa Suratu Fatiha. Lazima. Anything unafanya lazima hiyo ndio njia ya Suratu Fatiha. Na tunajua Suratu Fatiha ni sura, yani hata ukiingia kwa Uislamu sura ya kwanza yenye utajua ni Fatiha. Na hata kama hiyo ndio sura yenye unajua, haujui sura ingine, hiyo unaweza ukasurvive nayo na ukafanyanga dua nayo na Mungu akakufanyia muujiza nayo. Sawa. So hii Suratu Fatiha ina nguvu sana, ina nguvu sana guys. Asubuhi ukiamuka, chukua maji yako, hata unaweza ukaifanyia, si lazima uifanyiange asubuhi, ni maji tu. Unaweza ukachukua maji ukaweka kwa kibuyu, unafanyia Suratu Fatiha mara 7. Kalas, kalas, kalas. Hiyo maji ukiamuka wakati, yani ukiamuka tu hivi, oga nayo uso. Watoto wako waoshe nayo uso wakienda shule, mume wako aoge nayo uso akienda shule, wewe uoge nayo uso, unakuwa umejiprotect. Hiyo kivuli wanavishanga watu, my friend, itaisha. Kama umevishwa kivuli ya unapata kazi haupati, utapata. Umewekwa kivuli kwa mume wako, anakuona wewe unakaa sijui aje, inatoka. Umevishwa hiyo kivuli, mke wako pale nyumbani akikuona hivi anaona ni kama ameona simba marara. My friend, hiyo kivuli yote inaenda kuisha kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa nguvu yenye iko kwa hiyo sura ya Mwenyezi Mungu, hiyo aya. Mkristo niliwaambia mimi sitawahi waacha nyuma. Nyinyi ndugu zetu, si wote tunaombanga Mungu mmoja. Sasa we Mkristo, chukua zile Suratu Fatiha yenyu kwa Biblia, ile sura yenye nyinyi wewe mnajua ni powerful. Sawa, we soma. Soma venye sisi tunasoma yetu, wewe soma yako, pulizia kwa maji. Sawa? Sawa, we pulizia kwa maji. Hiyo kitu hiyo itakuprotect, hata wewe utakuwa protected. Sawa? So hiyo ni kakitu mimi nilikuwa nataka kuambia, labda kuna mtu pale ana mawazo imemsonga, stress imekusonga, depression. Hiyo ndio dawa ya kumaliza depression. Mimi brother yangu ako hapa, nachukua video na ako hapa. Jana namwambia Mi ile stress nilikuwa, yani nilikuwa na ka stress hapo mbele mpaka ikafika mahali yani mpaka siku ingine ananiambia, "Eh, na umekawia bila kuona mtoto sasa wake." Namuuliza, na ni kweli huyu mtoto si nilimuona kitambo? Yani nishasahau kama kuna kuanga na mtoto. Unaona? So brother yangu nilikuwa namwambia, "Mimi stress zilikuwa zimenigonga." Anacheka ananiuliza ati stress, wewe unakuanga na stress? Ako hapa amekaa chini hapa. Hasa anaona ni kama siwezi kuwa na stress. Unaona? Lakini nilikuwa na ka depression guys, nilikuwa na stress. Hapo nyuma tu kidogo. Na hivyo ndio nime overcome stress zangu na depression. Guys, mimi nashikangwa na depression. Mnaona hapa tunacheka, tunaimba, yani natoa video, lakini hapa ndani kuna vitu zinanisumbua. So kama venye niliwaambia, hii mwaka ya 2023 ni mwaka imekuwa ngumu kwangu. Naomba Mwenyezi Mungu iishe kwa uzuri, na ile mwaka ingine ya 2024 ikiingia, Mwenyezi Mungu azidi kuniprotect. Guys, niliwaambia wanga tunatakiwa. Na ukiangalia ile mwaka nimeanza hizi stories za kuwaelimisha kwa stories za hizi vitu, ni bado mwaka. Kwa na hii I think hii mwaka tu ndio nilianza TikTok. Hii mwaka ndio nilianza YouTube. Kwa hivyo unatakiangwa na hizi vitu niliwaambia wanga zina attack mtu. Zikitoka kwa mtu zinaweza kujia kama hautakuwa strong kiimani na kimaombi. So sahii nimeanza kujua kujiprotect juu unapata unafundisha watu lakini wewe unapata siku imeisha hata kabla, yani wewe ujiprotect. Unaona? So ndio ninawahimizanga sana sala za usiku mkuwe mnaziomba, na kama hivyo venye nimewaambia mujaribu hiyo method, utakuja hapa kuniambia. Wakristo, sijui Suratu Fatiha yenyu ni gani. Kuna sister yangu pastor, maybe naweza nikamuuliza ile sura powerful, sijui nasikianga mkisema sijui Psalms sijui ngapi. We omba. Tunaomba Mungu mmoja. Omba. So guys, wacheni tuende kwa hizi black seed. Black seed oil ndio tunaongelea, na black seed mwenyewe, kwa sababu hiyo oil inatokanga kwa hii black seed. Sasa usingoje kidogo. Hii oil sinamaliza tu sahi. Oil inatokanga kwa black seed. Sawa, hii tu ndio inakamuliangwa, inatoa ile mafuta. Hii mbegu Mwenyezi Mungu anatuambia inatibu kila kitu isipokuwa kifo. Kila kitu, nguvu za kiume, kama uko na shida na moyo, kama uko na sukari, uko na upele, uko na shida na kupumua, watu wenye wako na shida na itawata kupumua inaitwa ile asthma. Asthma, mtu mwenye ako na shida na asthma, hii mafuta ukichanganyisha na garlic, hasali na hii black seed, hata kama si mafuta, black seed tu mwenyewe ubonde bonde hivi ukunywe, ni nzuri sana. Kifua inafungana, mapavu inafungana, inaosha damu, inafanya kila kitu, inatibu kila kitu kwa ufupi, magonjwa yote yenye unajua yako kwa dunia, inakuprotect usipate kansa, usipate hizi magonjwa kubwa kubwa. Hii antibiotic, antibacteria, anti uchawi. Hii anti uchawi. Sasa hapo ndio tunakuja guys. Chukua kama unasumbuliwa na mashetani, maghost, magoye, manini, hizo vitu zote. Chukua mafuta yako ya black seed. Sawa? Enda ununue mafuta yako ya black seed, ukuwe unachanganya hiyo mafuta ya black seed, unaweza ukaichanganya na kitunguu saumu, sawa? Na pia unaweza ukaichanganya, hii ukitaka unaweza ukachanganya na olive oil. Sawa? Kuwa unajipaka. Kuwa unajipaka. Na hii black seed zoeni kupanda. Si mupande pale nyumbani, si zinameanga. Mimi kuna siku nilikuwa nimezipanda Kenya kwa mkebe Nairobi na zikamea. Ile sasa ukipata ile majani yake unaiweka kwa maji, unaoga nayo, unajifukiza, unaichoma. Ni nzuri sana kwa kutoa sihiri, kwa kutoa nuks, kwa kutoa watu wanasemanga kusafisha nyota, bahati. Hiyo nyota inakuanga ni bahati, kismat ndio wanga watu wanaita nyota, kismat. Kismat, na kila mtu ako na kismat, na kila mtu ana nguvu zake Mwenyezi Mungu amempatia. Nguvu zako umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio unasikianga sometimes kitu mbaya ikifanyika unaweza ukajua, una sense, una feel. Hizo ni nguvu zako, lakini zinakujanga zinachukuliwa na hawa mashetani na hawa wachawi.
Unapata hata kitu ikihappen ndio uwezi ukasense. Mtu sense. Sahii mtu akisimama nyuma yangu nita sense. Sahii mtu akianza kunisengenya na lugha yoyote utajua huyu mtu anakusengenya. Hiyo nguvu iko Mwenyezi Mungu ametupatia, lakini inakujanga inachukuliwa na wachawi na wa nini. So ukitaka kujiprotect na nguvu kama hizi zako zenye Mwenyezi Mungu amekupatia, unaweza ukatumia mafuta ya hizi vitu zote nawaambianga za kutoa nuks, za kupigana na wachawi, kufanya dua sana, na hiyo Suratu Fatiha venye nimewaambia. Mungu mmoja jaribu leo, utaona mambo yako yatakwenda hivi hivi, mambo yako yatanyooka. Mtu mwenye umefungiwa milango yako ya riziki, my friend, asubuhi piga Suratu Fatiha saba saba saba, puliza kwa maji, kunywa, oga. My friend, milango Mwenyezi Mungu anakufungulia kabla upite, unafunguliwa milango yote ya neema yote. Hata ukitembea huko kwa barabara, my friend, piga hiyo Suratu Fatiha nimekuambia, oga nayo uso. Utapatana na wanaume wenye wako na heri na wewe wenye wanataka kukuoa. Unaweza ukapita siku ngapi hata hujaongeleshwa, hata hujatongozwa na mwanaume mmoja na uko soko. Unaona? Jioshe nayo. Jioshe na hiyo Suratu Fatiha, hiyo upulizie kwa maji. Wanaume watapanga laini pale, waheri wanakutaka, si wakuchafua. So guys, kuna mafanikio, kuna siri katika mafanikio guys, na nawaambianga kila siku. Na mafanikio ni ibada, kuomba, tumia mimea ya Mwenyezi Mungu. Ambia Mwenyezi Mungu ukijipaka hii mafuta ya black seed. Mwenyezi Mungu umesema, wewe mwenyewe ulituambia hii black seed inatibu kila kitu isipokuwa kifo. Kila kitu. Mwenyezi Mungu ninajipaka, tia nia, ambia Mwenyezi Mungu ninajipaka hii mafuta nikitaka unitibie magonjwa yangu, unitolee vifungo zangu, unisaidie kila kitu yangu yote iende, my friend. Na ujue hiyo mafuta utafanyia dua. Kalas, ni nini tunajisumbua kwa maisha? Unajisumbua ukuwe na nyumba kama hii ukose usingizi. Unajisumbua Mwenyezi Mungu uandike wafanyikazi ukosange usingizi ukifikiria mtu wa kazi amekaa chini hafanyi kazi. Hawa watu wanakuanga na shida nyingi sana. Akiona mfanyikazi akicheka inamuuma, anacheka nini na yeye mali yako haizi cheka. Mtu unakuwa na stress za nyumba imeoshwa, kijiko imeoshwa, hivyo. Hizo ndio stress yenye unataka. Omba Mungu akupatie amani hata kama utaishi nyumba ya matope. Omba Mungu akupatie mume mwenye atakuheshimu hata kama ako na mguu mmoja, my friend. Omba Mwenyezi Mungu akupatie watoto wa baraka. Omba Mungu akupatie chakula ya kila siku, yani usiwahi kosa. Usiombe Mungu ati mapesa zije kwa bank, mtihani. Omba Mungu akuwe anakupatia riziki. Riziki. Wewe usiambie Mungu unataka, mwambie tu nipatie riziki. Ukimwambia kupatie riziki, atakupatia riziki ya nguo, riziki ya mume, riziki ya watoto, wazazi, kila kitu Mungu atakupatia ile kitu unahitaji. Siku zote ukiona Mungu amekupatia vitu nyingi mpaka zingine hauhitaji, hauzitumii, my friend, jua uko na kasoro, uko na shida. Kwa sababu ungekuwa mzuri, hizo vitu zenye hautumii ungepatia fukara, ungepatia maskini. Sasa unaona ati mtu tajiri umejaza mapesa kwa bank kila kitu na utumii, eh? Hautumii. Si upatie wenye wanahitaji. Unapata mtu nyumba, uko na nyumba zinalala bila watu, watu wanalala huko kwa barabara. Jiulize ni kwa nini Mungu alinipatia hizi nyumba na sizihitaji. Mtihani, Mungu amekupatia mtihani. So guys, tubarikiwe na tukue pamoja. Na mlike video.